Kamanda Peoples. Peoples. Kwa haraka haraka kwa sababu ya muda na nimepewa dakika chache za kusalimia. Naitwa Masanja Kapalatu, ni mbunge wa wananchi jimbo la Busanda. Waliyenichakachua kipindi hiki cha Magufuli nilikoma naye. Nimekuja leo Meru kwa dakika chache, na mimi kwa sababu nimepewa fursa tuzungumze juu ya katiba mpya. Katiba mpya kwa sisi tunaotoka kanda ya Ziwa sasa hivi. Mwanzoni walikuwa wanasema Magufuli ameteka kanda ya Ziwa yote, na walihisi tutapata wakati mgumu sana wa katiba mpya. Baada ya Bitozo kuingia madarakani, kanda ya Ziwa yote wanasema huyu sio rais wetu, hatujamchagua, ni kwa sababu ya katiba. Nikasema ala, kumbe na nyinyi mmeona eh? Tunachowaomba wote tuungane kudai katiba. Sasa hivi tukipiga hodi kwenye katiba mpya, kanda ya Ziwa tutaongoza, maana wana hasira mara mbili. Ndugu zangu, niwaombe, nilisoma historia fulani ya mtu mmoja anaitwa Socrates. Aliwasha chemli mchana kweupe, watu walimshangaa. Wangapi tuna simu za tochi hapa? Wangapi tunazo? Hebu kila mtu awashe, amulike. Ni mchana, watu hawaoni. Tunapodai katiba mpya, wengi wanahisi ni maombi ya wanachadema peke yake, lakini watu hawaoni ni mchana. Katiba mpya ni matakwa ya Watanzania wote. Tuwasaidie kuwamulikia watu ambao hawaoni ni mchana, lakini hawaoni. Tuwamulikieni taa mchana kweupe, waone umuhimu wa katiba mpya. Wanaohisi Chadema ndio tunataka katiba mpya ni Watanzania wote, hiyo mwana ACT, CUF, nani, wote tunahitaji katiba mpya. Iwe mkulima, usije ukasema mimi ni mfugaji sihitaji katiba mpya. Mnaona ndugu zetu Masai wanavyofanya, si ndio? Tuunganeni nao kudai katiba mpya. Ukiwa mkulima wewe ukasema ikuhusu, kesho na wewe utanyang'anywa mazao yako kama ilivyokuwa Mtwara, na wewe itakuwa ni zamu yako. Iwe ni mkulima, imba katiba mpya. Iwe ni mfugaji, imba katiba mpya. Iwe ni Msukuma, Masai, nani, omba katiba. Wimbo sasa hivi ni wimbo wa katiba mpya.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.